Kwa kupata fursa ya kuja kufanya ukaguzi nikiwa na mkuu wa mkoa na katibu mkuu wa vivuko hivi viwili kati ya vivuko 8 tunavyovitarajia vifanye kazi kati ya Magogoni na Mji Mwema kwa maana ya Kigamboni. Na tunashukuru kwamba uwekezaji huu unaofanywa na kampuni ya kizalendo ya Azam Marine ni uwekezaji wenye kuleta tija kwa wananchi. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake kwetu watendaji kufanya ubunifu wa namna ambavyo sisi sekta ya umma tunaweza kushirikiana na sekta binafsi. Na mfano wa kwanza wa jambo hilo tunaanza kwenda kuonesha katika jambo hili la hapa feri. Leo kazi yetu kubwa ilikuwa ni kuangalia maandalizi. Je, kivuko kimeshafikia viwango, hasa kuzingatia usalama wa watu wale ambao kwamba watakwenda kuvitumia vivuko hivi. Kwa hivyo tumejiridhisha kwamba yako mambo mawili matatu madogo sana, wataalamu wanaendelea kuyamaliza, tunawapa nafasi waweze kuyamaliza, na hatimaye kesho kutwa rasmi sasa tutakuja kuweza kuzindua hivi vivuko na viweze kuanza kutumika na wananchi.
Mtakumbuka ninyi wananchi na waandishi wa habari, tumeshafanya ziara kadhaa hapa kivukoni tukikutana na wananchi ambao kwa muda mrefu wamekuwa na malalamiko yao, moja, kutokana na uchache wa vifaa, lakini mbili, spidi kuwa ndogo, na kwa mantiki hiyo demand inakuwa ni kubwa ya wananchi wetu kutoka Kigamboni kuvuka kuja huku na kutoka huku kwenda Kigamboni. Kwa lugha nyepesi, Mheshimiwa Waziri, demand and supply hazikuwa sawa sawa, kwa sababu demand ya wananchi ni kubwa katika kuhitaji usafiri, lakini wakati huo huo supply inakuwa ni ndogo. Sasa kitaalamu, maana yake jambo hili ambalo Mheshimiwa Waziri umelisimamia, maana yake tunasogeza mstari wa demand na supply kuwa angalau vinakaribiana, na ndilo jambo ambalo litakwenda kupunguza malalamiko makubwa sana kwa Watanzania wenzetu. Lakini jambo jingine kubwa, sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunajiandaa kulaunch utaratibu wa biashara saa 24, na kwa mantikio is unfair kwa mwananchi wa Kigamboni ambaye anafanya kazi ukanda huu halafu anaanza kukimbizana eti kwa sababu hakuna usafiri wa kumvusha majini kwenda upande wa pili. Sasa nadhani ombi letu unalo kwamba tunapojiandaa kuzindua vivuko hivi, pia tujiandae kisaikolojia kwamba tunapaswa kuhudumia Watanzania kwa saa 24, kwa sababu mkoa wetu wa Dar es Salaam tayari una miundombinu inayojiaccommodate kufanya kazi saa 24. Inawezekana ikawa ni mgonjwa kuja huku, daktari kwenda upande ule, au biashara zingine za kawaida. Kwa hiyo langu ni moja tu kwamba Watanzania na hasa wana Kigamboni na wana Dar es Salaam kwa ujumla tujitokeze kesho kutwa kwa wingi ili tuje tusikilize adhima ya serikali kupitia Wizara ya Ujenzi chini ya Mheshimiwa Ulega, namna ambavyo wamejipanga ili kuhakikisha mkoa wetu wa Dar es Salaam unasaidika katika masuala ya usafiri. Na katika hili nishukuru sana pia wenzetu wa bia wa serikali Azam Marine kwa kazi kubwa ambayo wameendelea kuifanya. Na Mheshimiwa Waziri pia unalo ombi letu la pili. Sasa tuna wakazi wanaokaa Bunju, wanaokaa upande ule wa Tegeta na ambao tumesha kufikishia. Tuone namna tunavyoweza pia kuendelea kushirikiana na wenzetu wa Azam Marine, namna wanavyoweza pia kuextend jukumu hili la usafiri kutoka kule Bunju, kutoka kule Tegeta, tukafanya haya masuala ya speed boats ambazo zinaweza pia zikaa kama mbadala wa daladala. Na haya nayo nadhani utaendelea kuyafanyia kazi ili mwisho sasa Watanzania na hasa wa Dar es Salaam waendelee kuona fahari ya kuwa chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, chini ya utawala wa Wizara ya Ujenzi ambayo wewe ndio waziri wake, lakini zaidi na sisi kama wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunavyoweza tukaendelea kutumia fursa hiyo.